Mnayemuona hapa ni Wadunge. Jamaa atajitambulisha mwenyewe. Ya, ningependa kutambulisha kwanza kidogo. So, kabla ya kuanza.
Yeah. Kwa majina naitwa Gloire Sadiki. Malizana nani china?
Oh, wiki ni sawa.
Oh, wiki ni sawa.
Kutoka kuna usalama?
Ah, usalama upo mzee.
Usalama upo kabisa.
Yeah, upo.
Ah, sawa. Ila nilikuwa na swali moja ambalo nilikuwa nataka nikuulize. Jana nafikiri uliona clip ambayo nilipost.
Yeah.
Ya, na kama ulionaga, naona ulihuzunikaga sana ukanitumia SMS ukaamua kunipigia simu. Vipi? Unaweza kuniambia aje kwanza kuhusiana na ile clip ya Trump kufungia wakimbizi kuingia hapa USA? Unaweza ukaniambia aje ama unaweza ukadiscuss kiasi gani kwanza?
Mimi hilo swala niliona jana, lakini nilikuwa ndo sijafuatilia kiundani zaidi.
Ndiyo.
Ndio maana nilizimika nikaona da, tumeacha family nini, dada zetu. Wengine wameacha wake zao, wakina Yellow Bill Emodalo, wakina Martin Galo, wakina Sebastian Asokolo.
Mke
Ilinihuzunisha sana bro.
kwa wote wanatarajia kwa wake zao watakuja ama?
Kwa hiyo taarifa imekaa hivi sawa.
Yeah.
Trump hajasema kwamba amestopisha safari zote, no. Bali swala lililopo hapo ni kwamba Trump ameweza kufungia chama cha Exodus. Kwa kitu ambacho kitakachofanyika hapo ni kwamba Exodus itafungwa, lakini Catholic itabaki kufanya kazi.
Kama
Yaani hapo kuna uwezekano wa wakimbizi kutokuwa wengi, yani kutokuja wengi kama kipindi cha zamani yani.
yeah.
Ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutapunguzwa uwezekano wa watu kuja wengi kwa sababu kutabaki shirika hiyo moja Exodus. Maybe kuja nyingine mpya, ila sina uhakika. Ila tumuombe Mungu, inshallah kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo wakimbizi wenzangu, msikate tamaa.
Yeah, huyu ndo mtu ambaye ashaifuatilia cause jana alifanya kuona gisi nilivyo post clip ya Trump alivyosema kwa kana kwamba sema alipeleka ujumbe kwenye vyombo vya habari BBC Swahili nafikiri inapatikana Tanzania ama ni ya dunia nzima.
Uwezekano wa Yeah.
Yeah, so walisema ujumbe, walituma ujumbe kwa kana kwamba sema Trump ameweza kusaini kabisa ya kwamba sema sasa pale mimi sikuweza kusikia kwamba sema hiyo kama hiyo ndo nini account, ni Exodus.
Exodus.
Sikuweza kusikia kisha alivyosema mule kwenye ile clip ambayo nilirekodi, sikuweza kusikia hivyo kwa kana kwamba sema ndio imesitishwa kutuma watu kwa Afrika. Sasa wewe hiyo habari ulitolea wapi zaidi?
Mimi hii taarifa nimeipata kwenye USA, yani hii TV ya Marekani.
Yeah.
Wale si ndio, yani wapo nje ya nchi wale. Wale sio kwamba labda ni watu wa Trump, no. Bali nilifuatilia mkasa kuanza mwanzo Trump alivyotoa yale tunasemaga ndo nini?
Yeah.
Yaani mtu akiingia kwenye madaraka waga anatoa mandaa yake.
Yeah.
Kwa hiyo mandaa zake alivyozitoa, mimi nilikuwa nipo live kufuatilia hii taarifa.
Yeah.
Kwa sababu nimeona umeposti, nikastuka nikasema ah, twawa tuzoita bila anu watu.
Yeah. Hakuna jinsi.
Na Afrika yote tuoma gatuma likawachi oh nulaba tunala bitome tutatumi baadaye. Ikaniumiza sana muda ule, lakini nikaona no, siwezi nikalifumbia macho hili swala, nikaamua kulifuatilia, nikajua ukweli, na huo ndo ukweli. Guys, Marekani hawajafungia watu kuja au wakimbizi kuja, bali wamelifuta shirika la Exodus. Na mimi ni mmoja kati ya mashahidi, kwa sababu na ndugu yangu mimi anakuja next week.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alikuwa kwenye Katolika Exodus, lakini wameifuta,
Kwa hiyo wameweza kumbadilisha.
wamembadili, wakasema Katoliki ndio inampokea kwa sasa hivi, na wakaja wakaangalia nyumba kwa mara ya pili, so Exodus tena. Exodus ilikuja mara ya kwanza kuja kuangalia, wakasema poa, next week wanakuja. Baada hapo tena waka cancel, ndio hii wiki hivi wakasema no,
Yeah.
Catholic ndio inakuja kuchunguza. Kwa hiyo Catholic sasa hivi imeshachunguza na suni ndugu yangu anakuja. Kwa hiyo guys, msiwe na hofu. Najua watastopisha kidogo kuweza kuanza kuleta haraka kwa sababu ya hilo swala.
Yeah.
Wameweka pending ya. Kwa hiyo kuna uwezekano wenyewe kuacha kubandika kwanza.
Okay,
Ila sio kusema kwamba eti imeisha, no.
na gisi ulivyofuatilia live ya Trump gisi alivyokuwa na panga vya kwake kufuatana yeye ndo rais ambaye amekuwa kwa sasa hivi hapa USA. So kuna neno ambalo alisemaga kwa kuna kwamba aseme wahamiaji haramu anaanza kuwarudisha kwenye makazi yao ama kwenye manchi zao. Sasa unaweza kuniambia kwamba wahamiaji haramu ni watu aina gani? Je, ni sisi wakimbizi au?
Babo ni mtu chibele chibwa manga sana.
Yeah.
Sisi sio wahamiaji haramu. Unajua maana haramu? Yaani haramu ni mtu ambaye kaingia sehemu bila kuwa na, yani hajakidhi mahitaji.
Yeah.
Sasa sisi tunajulikana, sisi ni refugee, yani hapa tunaomba hifadhi na tuna vitambulisho, ila kuna baadhi ya watu baki utambo ukuta, najua unawajua hao watu wapo
Yeah, wale ambao wanakuja na passport kuingia hapa USA.
ya, ila sio hao tu, bali kuna wengine utakuta yupo hapa, ila kesi ni nyingi mpaka amechukua kila kitu. Kwa hiyo naye hivyo kuna uwezekano wa yeye kurudishwa au kubaki. Lakini zaidi sana wahamiaji haramu ni yule mtu ambaye anaingia hapa Marekani bila kuingia na njia sahihi. Yaani tayari lakini tayari matumvio akasuru kidogo tu ile aja. Sasa yeye mwenyewe amekata zake mbuga ameingia mpaka hapa United States kwa sababu njia ipo.
Yeah. Yeah.
Njia ipo ya. Kwa hiyo hivyo guys, watu wasiogope na watu wajisikie huru.
Oh. Kwa hiyo sisi sio wahamiaji haramu.
No, sisi wahamiaji haramu.
Sisi tujisikie huru kwa jinsi ulivyofuatilia live yenyewe ya nani ya Trump.
Yeah. Yeah.
Oh, vizuri sana bana. Yeah, mimi siwezi kuwa na kitu cha kudiscuss kwa sababu mimi kwenye live sikuaga yeko. Nasikia sikia tu kwa kuna kwamba sisi sijui Chicago ndo hivyo watu wameshaanza kurudishwa, wahamiaji haramu wanaanza kurudishwa sijui. Yeah, kuna wengine ambao sasa hivi mioyo yao haijatulia na kuna wengine ambao wamesema kwa kuna kwamba sema Trump aliweza kufanya kitu kizuri kusitisha wakimbizi kuingia hapa USA. Unaweza kuambia kitu gani wale ambao wanasupport Trump kusitisha hilo jambo? Kwa sababu kuna wengine ambao wamefurahi na kuna wengine ambao wamehuzunika. Yeah.
Watu wajitena vile hata kusema, watu wajisikie huru.
Yeah.
Wajisikie huru kwa hilo swala kwa sababu kila kitu kitakuwa sawa soon as possible.
Yeah.
Na kama watastopisha, ila sio kwamba eti wamecancel eti wameacha, no, bali itachukua muda kadhaa wenyewe kukamilisha hivyo vitu. Lakini ukweli uliopo, shirika la Exodus limeisha, ila Catholic iko pale pale mzee, batohuru shiwa onutu. Kwa hiyo msiogope wanangu wa Temple, dada zangu, kaka zangu, wake zangu, maex wangu wote mnakuja mapema, wiki ni sawa.
Yeah, okay, tuachane na hayo. Na vipi kuhusiana na kazi yako ya sanaa ya comedy inaendeleaje hadi sasa hivi?
Kazi yangu sasa hivi nimekuja sasa, kwa sababu I think muda sio mrefu hapa nitaachia kazi nyingi sana, kazi nyingi sana.
Yeah. Umekuja.
Yeah. Kwa sababu pia nimeshukuru sana my brother Sebastian Asukolo.
Yeah.
Yeah, alinitumia kamera ya 2500 I think, kuanza kamera, stendi na lens.
Yeah.
Yeah, pia na mimi nikajiongeza nikanunua kompyuta mbili na vyombo vya kuweza kutengeneza klipu zangu. Yeah, kwa soon as possible kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa hiyo utaweza kusema before gisi ulikuwa unafanya ukishatengeneza klipu zako ulikuwa unazipeleka kwa bwana mkubwa Sebastian anakutengenezea ama je?
Yeah, mimi na madirector wawili ambao nafanyaga nao kazi sana. Kuna director Daisy Classic na Sebastian Asukulu.
Yeah. Yeah.
Ndio watu wawili ambao nashirikiana nao kufanya ile kazi. Lakini Sebastian akaona zile harakati za mimi kwenda kwao na kurudi zinatukosti sana kuanza muda wetu, kwa sababu Marekani kuna vitu vingi ndugu yangu.
Yeah.
Ya, kwao ikabidi aweze kunisupport, akasema dogo, inabidi niweze kukusupport kwa hilo jambo. Ndo akanipa hiyo kamera na laptop mbili nimenunua mwenyewe. Kwa soon kazi itakuwa ni bam bam, itakuwa week to week. Every week tutaweza kuachia kazi au baada ya wiki mbili, wiki tatu. Kwa watu wajisikie huru kwenye comedy zangu, na comedy ni kali sana guys. Na kama hujanifollow, nenda YouTube andika Gloire Sadiki, wiki ni sawa. Subscribe pale.
Yeah, okay. Sasa unaona ugumu uko wapi kufanya comedy kati ya kufanya comedy hapa na kambini, unaona ugumu uko sehemu gani kwa upande huu wa huku USA? Kwa sababu kambini najua ulikuwa unapandisha clip every day kila siku. Sasa huku inakuwa mara usitishe hapo, umeshafanya miaka miwili haikosi hata miaka miwili na nusu.
Yeah.
So comedy nyingi sana ambazo umeshazitengeneza hapa. Sasa unaweza ukasema kuna ugumu gani hapa USA kwa wewe kutumika comedy ama kazi yako ya comedy huko unapata ugumu gani zaidi? Yeah.
Cha kwanza hapa USA ndugu yangu, vitu ni vingi sana. Unajua hapa Marekani hamna mtu ambaye adaiwi. Kila mtu anadaiwa.
Yeah.
Wewe ukisharenti nyumba unadaiwa. Wewe utakuta mtu anadaiwa nyumba, anadaiwa mabili, kwenye gari insurance na kudai, Mara ndege, tola mvyo ni Afrika huyu.
Yeah. Yeah.
Ni mtu mdaiwa mpaka ino ichanga. Mimi sijalipaga.
Oh, hajalipa.
Sijalipa kabisa. Bado niko nadaiwa kila wiki. Asante Sadiki, tulipe hela yetu bana. Anasema bado msubiri kidogo na nini. Mpaka mimi mano makaratasi mashuye gundo vyumba.
Lakini tutalipa tu pole pole. Kwa hiyo guys, mambo ni mengi sana hapa Marekani. Ndio maana natuona toi ma comedy mengi sasa hivi.
Na ndio Lakini kwa sasa hivi naona umesema kwamba sema kila wiki utakuwa unatoa. Sasa urahisi umekuja sehemu gani kipindi ulikuwa uko unalipia nyumba, uko unalipia mabili ya kila kitu? Sasa urahisi umekuja wapi kwa wewe kusema kwamba sasa kila wiki utakuwa unatuma nani? Utakuwa unatuma clip zako ama comedy zako kwenye YouTube yako. Urahisi umekuja sehemu gani?
Urahisi umekuja kwa sababu kwanza, cha kwanza nimesapotiwa kamera, nimenunua laptop na vyombo vyangu sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa pale utakuta nataka ni rekodi na muda ya kurekodi, ila shida Sebastian yuko mbali, yuko Kentucky, mimi naishi Indianapolis. Nikimcheki Days Classic, mara Days Classic naye utakuta mara yupo shuleni, mara yupo kazini, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuweza kurekodi kwa muda huo. Ndio changamoto nyingine ambayo ilikuwa ikinikuta sana hiyo. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi gisi umeuziwa kamera, unaona itakuwa ni rahisi sana wewe kutumia kazi zako. Utakuwa una mtu ambaye atakuwa anakushikia kamera ama utakuwa unafanya kazi zako wewe mwenyewe tu, unawasha siku inaenda. Yeah. Kwa maana vijana wengi wako kwa busy sana kwenye makazi. Sasa vipi, umeshapata director, mtu ambaye ataweza kuwa kwa kudirect kazi zako tofauti na Sebastian? Yeah.
Sasa hapo mimi ndugu yangu, naweza nikasema kwamba kuhusiana na director wangu kunirekodi maybe itakuwa tu mimi mwenyewe, lakini kuna uwezekano mimi kuita marafiki zangu kama vile Mr. Lunya, kuna wakina Tokos, kuna wakina nani yule, ni wengi sana, anaitwa kama Lily Brown, kama Lily nani, waga ananisupport kwa vitu kama hivyo. Nikiwaita, oya mwanangu, njoo nishikie kamera, lazima waje kwa sababu ni mashikaji zangu wote. Yeah.
Oh. Sawa. Na vipi unafanya hii kazi ya sanaa, umeshakuwa na mke? Yeah, tuweke wazi kwanza. Unafanya kazi ya sanaa, umeshakuwa na mke? Ama shemu yupo?
Mimi naweza nikasema kuhusu swala la mke,
Yeah.
naweza nikawa au nisiwe pia. Sababu hapa sasa ni changamoto kidogo. Unajua kuhusu swala la kuoa ndugu yangu ina mambo mengi sana, kwa sababu unajua tabia waga zinaangaliwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kila mtu waga anapenda tabia zake kwa kuoa. Kwa hiyo mimi sasa hivi bado nipo single, ila nikiona mwenye tabia ambazo napendaga nitaoa tabia fulani.
Lakini before kambini uliacha mke ama mtoto?
Kempo.
Yeah.
Kempo siwezi nikajua kiukweli kwa sababu hivi ni miaka miwili. Kwa hiyo leo tuna hivi hela. Siwezi nikajua hata ma ex wangu siwajuaji tena. Kwa hiyo sijuaji vitu ya Kempo sana sana. Lakini mimi mwanamke ambaye napendaga
Yeah.
kwa upande wangu, sio kwa kila mtu, lakini maybe watu wanaweza kunifikiria vibaya. Mimi cha kwanza napendaga mwanamke ambaye ananisikiliza. Cha pili mwanamke ambaye hapendi sana kuombaomba hela.
Yeah.
Cha tatu sipendagi mwanamke wa mabrandi.
Wa brand sana nini? Ambaye hajulikani.
Sipendagi mwanamke wa brandi. Yaani ambaye ajifanya yani kila saa ma challenge TikTok, mara amefanya hivi kidogo, hivi na hivi.
Oho.
Sasa mambo ya hivyo bro, siwezaji. Kwa sababu ni mwenyewe nikiolewa ni mima.
Yeah.
Nikikula McDonald's najua hivyo hiyo siku we maybe mara moja moja, ila sio kwamba eti kila siku kila siku. Sasa kuna baadhi ya wanawake utakuta kidogo tutaenda ku restaurant lini? Sasa vitu kama hivyo bro, mimi sipendaji. Mnaongea usiku, nitumie na chicken mbili hapa hivi zikuja hapa kumlango. Kwa mimi hivyo vitu waga vinanishinda sana. Yaani sipendaji mtu kwanza mtu wa kuniomba hela. Kwanza ukiniomba hela bro, waga naanza kuchukia hapo hapo. Yaani kama utaniomba hela niombe mara moja na usirudi tena mara kwa mara, waga sipendi. Kwa hiyo ndo mwanamke ambaye mimi napendaga ni mwenye tabia ya kunisikiliza, aniheshimu, yeah. Na mwanamke ambaye sipendagi zaidi, wa kwanza, na siwezi nikafanya hiyo kosa, maybe Mungu mwenyewe hataki. Sasa wa kwanza, sipendagi mwanamke ambaye anashabikia mpira. Mimi mwenyewe waga sio shabiki wa mpira.
Yeah.
Waga nashabikia mpira lakini waga sio shabiki ule wa kindakindaki. Wa pili, sipendagi mwanamke mwenye imani sana.
Kanisa nini?
Kuanza kwenye kanisa sana, yani ujifanye wewe ni miumbe, unajua kutabiria watu mara au mchawi mchawi, ni mwenye mambo ya kishirikia, yani hivyo hivyo sana sana. Sipendagi mwanamke kama huyo. Yani huyo kabisa ni never. Anashabikia mpira na mwenye imani sana kupitiliza kwa kila upande. Ukipeleka sana imani kwa Mungu, Mtu wake anyima na itia atenga chimo sana. Serious, unaona wale jamaa kule wale wa Trump atapita, unaona wale jamaa bibi mbona itiba atenga.
Yeah, mtumishi.
Kwa hiyo kila kitu lazima uwe na limit. Mimi hivi na maabudu Mungu, lakini hauwezi ukaniona mimi nafanya vitu vya over. Yaani vile vya kujifanya kama vile namjua sana. Vitu kama hivi. Kwa hiyo tabia kama hizo mimi sipendagi.
Okay, sawa. Ulivyosema hivyo nakumbuka kuna screenshot fulani ambayo uliwahi kuipost Instagram, WhatsApp. Nilionaga huko na tupia tupia voko kidogo kidogo kwa Vera. Rechopia yani. Kiufu.
Maana
Vipi, unaweza kutuambiaje? Kwa maana nilikuwa unakuwa tupia tupia kidogo kidogo, sijui unampenda, sijui hivi na hivi, ilishia wapi? Na ukasema kwamba sema upendaki mwanamke ambaye anakuwa anapenda kuji mabrandi nini. Sasa Rechopia ni mtu ambaye yuko anapenda mambo ya brandi sana. Sasa ilijitokeza aje wewe kwenda kumtongoza ama kutupia voko kama na zile? Kwa maana mwisho wenu ama mwisho wako wewe na Rechopia nilionaga pale Rechopia amekuandikia kwamba sasa sijui anaogopa kuumiza hivi na hivi, vipi, ilishia wapi? Na yani ulijisikiaje kwanza baada ya wewe? Yani ulijisikiaje kwanza baada ya wewe kuna nini kipindi sio fani yako kwenda kutongoza mwanamke ambaye anapenda mambo ya brand?
Cha kwanza Recho, siwezi nikasema labda sasa hivi ni mpenzi wangu, lakini Recho ni mtu ambaye waga anasupport sana kwenye mambo yangu ya comedy, waga anapenda sana video zangu.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikapenda kuongelea sana hilo swala, ila nitakwambia private, so hapa kwa sababu tuko public, kila mtu anatuona. Kwa
Ungesema, ungetuambia, ungetuweka wazi.
ila mimi nampenda sana, namheshimu ya vitu kama hivyo. Lakini kwenye mambo ya mahusiano hapo tutaongea inbox huko.
Kwa hiyo zile voko ambazo kwa tupia tupia zingejitiki ama zingekubalika, ingekuwaje? Ungekuwa na date naye au?
Sasa hiyo sasa ni siri yangu. Ila wewe ukajua kama tulidate au vipi, kwa sababu unajua
Unaweza kutuambia sasa ili uliwekaje status tukaona. Sasa tunataka sasa tujue kama ndo shemeji ya vitu kama hivyo.
umuulize mwenyewe, ila
Mimi sitamuuliza.
ya na
Sasa mimi nitamuuliza aje kipindi mimi niko na wewe hapo na wewe ndo mwanaume?
mwanaume ni mtu wa siri bro. Sababu yani acha tu niweke wazi.
Japo
Mimi kiukweli sasa hivi mimi sijawa tayari kuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo bado natulia, kuna vitu fulani fulani navifikiria. Kwa hiyo masuala yote ya hivyo utajua soon as possible, nitakwambia mimi mwenyewe, nitakwambia moja moja.
okay, ijapokuwa unauweka asiri sawa, haijawa shida.
Oh, wiki ni sawa.
Sawa, tutarajie tarehe 2, tarehe 14 za mwezi wa pili utatoka na Rechopia ama kwa sababu ndio ulitutambulishia kama vile shemeji. Mimi ndo namuona kama vile shemeji yako.
Hii Valentine kwa
Yeah. Rechopia bwana, jiandae. Ujiandae kivyovyote vile, Gloire yuko hapa. Wiki ni sawa, yuko hapa.
wiki ni sawa.
Tarehe 14 za mwezi wa pili, Valentine Day, itakuwepo Kansas City. Tutarajie kapu yetu pendwa ya Gloire Sadiki na Rechopia, au sio?
Hapa tuko wapi kwanza?
Hapa tupo Springfield vizuri.
Ndio kuona Recho.
Hapana, Rechopia yuko kama masaa mawili na hapa.
Oh, no, Recho ni fans wangu, ni shabiki wangu, namkubali sana.
Sasa hii Valentine Day utatoka na nani?
Hii Valentine.
Yeah.
My mama.
Vipi, una lingine la kuzungumza mbele ya
Mimi tu niweze tu kazia guys.
Yeah.
Watu wa Afrika msiogope. Ini enwe pembwe hii. Sawa. Mimi taarifa zote nimeshazipata kuhusiana na watu kuja huku mo uchwa wose waite kesi yo uchwa. Maybe wale ambao hawajakuwa na makesi sijajua, lakini wose waite harakati ichwa ono ama uchwa Marekani.
Yeah.
Kwa watu msiofu batani. Mwiungwe uhuru.
Mnatolewa hofu na mtu ambaye amesha,
Hapo eno ngepiti Trump jizu kwa mwana ishile mitomanga. Maybe lazima nichanganyikiwe huo kwa sababu haya matukio ambayo yalipita pita hapa kwa Trump, unaona kabla akili zake hazipo sawa tena.
yaani
Kwa sababu haya alokombolea isase leja. Kwanza aliso Mombasa ya tangu bula kwa batana alambu uyanga uyanose. Choko na tumtumani.
ndo mtetezi wenu wa wanyonge kwa sasa hivi, au si?
Mtetezi wa Marekani so sisi bana wa Afrika.
Yeah.
Hatusupport yule jamaa na ana mambo ya kitoto sana. Unajua yule jamaa kwanza alipofungwa na hapa aliposwatwa hii gun, unaona kabla jamaa akili zake kidogo ziliyumba yumba. Yaani kwanza yeye maybe hata yule mwanamke angepita ingekuwa tafadhali.
Kwa sababu Trump nilikuwa namwamini sana yule dogo mimi. Yule bro hivi namanye mumanga sana.
Lakini kwa sasa hivi
Lakini shimundaje tangifunga ma Exodus sio kitu kizuri. Brother anataka kuharibu vitu. Na hivyo sio sawa, sio sawa. Yeah.
Basi nitasema kwamba shukrani sana. Nafikiria mmesikia ushauri wa brother gisa alivyosema kuhusiana na ndugu zetu ambao wako Afrika wasibabaike na chochote kile ya vitu kama na hivyo, na nafikiria tumeishia hapo. Kipindi chetu kwa siku ya leo kimeishia hapo. Usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu, na msikose kumfuatilia Oweki ni sawa.
Oh, wiki ni sawa.